Matokeo na kwa jicho lako labda unaweza kutuambia nini hasa ambacho kiliwafilisha katika mchezo wa leo, na ni mchezo wa pili sasa mnapoteza mbele ya Yanga kwenye ligi kuu.
Asante kwanza, naipokea pole kama pole, lakini pia tupe na hongera kwa experience ambayo tunaendelea kujipata na mafunzo ambayo tunaendelea kuyapata. Sisi mchezo kama huu tunautazama kama ni mchezo wa kuendelea kujifunza, kupata experience na mechi kubwa kama hizi. Japo kwa matokeo si mazuri, yanaumiza, lakini yanatupa funzo pia. So ni jambo ambalo tumelipokea, mchezo umeisha, matokeo ndio hivyo.
Ukiwatazama Yanga, mchezo ambao unafuata mnacheza nao kwenye nusu fainali, kwa kiwango ambacho wameonyesha leo na ninyi ambacho mmekionyesha, unadhani kuna uwezekano wa ninyi kupata matokeo na kuingia katika hatua ya fainali kwenye FA?
Bila shaka, bila shaka. Timu ambayo tumekutana nayo hii kwa mara ya pili imetufunga ni timu ambayo makocha wanatazama pia, wanaangalia makosa yako wapi ya kiufundi, wanaenda kuyafanyia kazi. Na imekuwa kama bahati, tunacheza mchezo wa ligi kuu kisha mchezo unaofuata tunacheza wa kombe la shirikisho kwa hatua ya nusu finali na timu ile ile ambayo tunaenda kucheza nayo. Kwa hiyo kama kuna makosa ambayo yamefanyika hapa ya kiufundi, benchi la ufundi litaenda litakaa litaangalia namna gani ya kuboresha. Na kingine kinachotusukuma kuamini kwamba tunaenda kupata matokeo kwenye mchezo unaofuata huo wa nusu finali ni malengo ambayo tuko nayo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuliweka malengo kwamba tunataka finali na tunataka kulishindania hilo taji, ikiwezekana kulichukua kabisa. Tunasukumwa na hilo, lakini kwenye ligi tuliweka malengo ya kumaliza kwenye top 4 ambayo tumeshayafikia. Kwa hiyo pressure haikuwa kubwa sana kwenye ligi kupata matokeo kama ambavyo itakuwa katika mchezo wa nusu finali.
Mlicheza hapa na Simba, ngoma ilikuwa ngumu 1-1. Wako watu wana fikra kwamba mnapokutana na Yanga hamchezi kama vile mnavyocheza na Simba na mlivyocheza.
Umetazama mchezo, umeona namna ambavyo timu imepambana hapa, na naweza kusema ni improvement kama tunaangalia. Mchezo wa kwanza na Yanga tulifungwa goli ngapi?
4-1.
4-1. Na zilikuwa ni goli nyingine za kizembe kabisa. Lakini mchezo wa leo timu imepambana. Nadhani makosa ya mapema ambayo yalifanyika yakapelekea Yanga kupata ushindi. Lakini pia lazima tukubali ubora wa Yanga, timu ambayo iko vizuri sana hivi sasa, na ndio maana inakuwa inapata matokeo kama hivi, na hata inapokuja hapa inakuwa na ile confidence ya kutosha. Na unapokutana na timu ambayo tayari ina confidence ya kutosha, kidogo inakuwa kama kuna unyonge namna hiyo. Nadhani ni vitu ambavyo vinaenda kwa kujifunza, na kama timu tumejifunza tutaenda kufanya vizuri katika michezo inayofuata.
Wanasema ni undugu, inawarahisishia kazi.
Hamna. Hamna cha undugu wote. Juzi tu hapa nitoka kusema, nijaribu kuangalia mlinganisho katika klabu ambazo sisi tunashabihiana nazo katika ligi kuu hapa Tanzania, katika klabu 16. Nadhani Simba tunashabihiana nao vitu vingi zaidi kuliko Yanga. Sasa huu ndugu ambao siuone uko wapi, labda nyinyi kama waandishi mnisaidie. Lakini pia ni maneno ya mashabiki, huwezi kuzuia watu kusema, watu wana opinions. Sisi tunaheshimu kila mtu anachokisema, lakini ukweli unadhihirika katika mambo ambayo tunayafanya.
Beno anakuja lini hapa?
Nani?
Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya ni mchezaji wa Simba, goalkeeper wa Simba.
Lakini anatajwa kwamba Singida Big Stars.
Wanatajwa wengi baba. Na Ronaldo kashaachana na timu yake Warabuni, anatajwa kuja hapa, atakuwa Beno. Ni maneno tu, huwezi kuyachukua. Afu pia kipindi cha usajili bado bro, kipindi cha usajili bado. Nadhani mambo hayo tuyaache, ikifika muda wa usajili tutayazungumza.
Na kuhusu Bruno pia unaweza kutuambia lolote? Ameonekana mchezaji ambaye anatajwa sana kujiunga na Yanga, na leo hii kabla ya mchezo alikwenda kuwasalimia wachezaji na benchi la ufundi la Yanga. Kuna lolote linaweza katokea hapa?
Bruno ni kipenzi cha kila timu. Kila mtu ambaye anapenda mchezaji mzuri anampenda Bruno Gomes. Si Yanga tu, hata Simba, hata Azam FC walivyokuja hapa, ulichokiona leo kilitokea pia katika Azam FC. Na nadhani hiyo kwetu ni advantage kuwa na mchezaji aina ya mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye. Kwetu ni advantage, tunaamini tumefanya usajili mzuri. Lakini Bruno bado ni mchezaji wa Singida Big Stars na mkataba wake ni mrefu sana.